Karibu mtazamaji wa Maelezo TV kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji. Kipindi hiki tunakusomea maoni yako Mtanzania mzalendo ambao umeyatoa kufuatia posti zake mbalimbali katika kurasa zake rasmi za Twitter, Instagram ama Facebook. Wiki iliyopita kulikuwa kuna mambo yaliyoligusa taifa kwa namna moja ama nyingine, lakini kipekee leo nikuletee posti yake msemaji mkuu wa serikali aliyoposti katika ukurasa wake rasmi wa Instagram kuhusiana na makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya Barrick. Katika posti yake hii inasema, utiaji saini makubaliano kati ya Tanzania na Barrick na kampuni ya madini ya Barrick, ambapo kuna nukuu ya rais na mtendaji mkuu wa Barrick, huyu anaitwa Mark Bristow. Anasema watu wengi walisema msimamo wako unafukuza wawekezaji, lakini safari uliyoanzisha imetufanya tuamini kwamba lazima pande zote mbili zinufaike. Huo ndio ushirikiano wa kweli. Anaandika msemaji mkuu wa serikali, tumeelewana. Na sasa nakusomea maoni yako wewe Mtanzania mzalendo ambaye umetoa kufuatia posti hii. Jo Mtwa Mwaikonyole anasema viva Magufuli. Aya, Airo underscore CK anasema huo ni ukweli kabisa, hiyo hate haipingiki, no one like JPM. Musa Shaban 7 anasema imeisha hiyo, Magufuli na watendaji wako mmetutendea vema wa Tanzania, juu juu mawinguni. Aya, Ido Timroso anasema hii ndiyo Tanzania tunayoitaka. JPM oye, atabaki kuwa juu juu kabisa. Yaani kumpata mtu kama Nyerere ni kazi. Ni waombe wa Tanzania wenzangu ikiwezekana. Hii hapa sawa, maoni yako ni mazuri. Neema Kabale underscore woman life anaweka moto. Grace Oscar 6 anasema asante kwa kumwelewa rais wetu. Biaruka yameweka makofi pale ya kushukuru. Safari.Leonard anasema yeye ameandika kwa msisitizo, yeye ameandika kwa lugha ya Kiingereza, anasema this is what we want. We want to see all our interest as a nation to be adhered responsibly. Amesisitiza huyu kwa lugha ya Kiingereza. Umetisha mzee baba. Haya, Josephat Gana anasema tumeelewana. Haya, Baseke underscore Musa yeye anasema huo ndio ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote, twende kazi JPM. Kwa lugha ya Kimombo hii inaitwa win-win situation. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Kurasa za Msemaji, ambapo leo tunakuletea posti kuhusiana na utiaji saini wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na kampuni ya madini ya Barrick. Naendelea kusomea maoni yako. Haya, EL underscore lai 7858 anasema lazima kieleweke, go JPM, this is history. Haya, Rashid Msigwa yeye ameweka pale ile alama ambayo wewe mwenyewe unaiona, faandika Magufuli baba lao, baba lao. Haya, tumalizie na Jimmy Francis Mberesero, yeye ameandika tumeelewana. Mtazamaji wa Maelezo TV, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Kurasa za Msemaji, lakini mojawapo ya maneno ambayo yalizungumzwa siku hiyo na hawa Barrick kuambiwa ni kwamba ondoeni mitazamo yenu kwamba kuna Barrick Tanzania. Hakuna Barrick Tanzania. Barrick ni mbia ile wa kampuni ya Twiga Minerals Company ambayo wao na Watanzania wameunda kufuatia yale makubaliano baina ya pande mbili hizo. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Fredi Mwanjala. Asante kwa kuichagua Maelezo TV.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ni mpenzi na mtazamaji wa Maelezo TV. Tafadhali angalia Maelezo TV kwa habari mwanana na taarifa za kina.